Nuru Imani Yako. Tafadhali endelea kuangalia Salim Zanzibar, endelea kushare kwa ndugu jamaa na marafiki. Jazakallahu khair.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Yaqulu nabiyuna Muhammadun alayhi salatu wassalam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Ndugu Islam, mtume wetu mpenzi wetu alayhi salatu wassalam anatuambia katika hadithi, yeyote ambaye anamwamini Allah na anaiamini siku ya mwisho, basi aseme maneno ya kheri au anyamaze kimya. Muislamu anayemwamini Allah na akaiamini siku ya Kiyama anatakiwa awe mchunga wa ulimi, auchunge vizuri ulimi wake kiasi ambacho Muislamu huyu asiatamke ila yenye kheri tu au anyamaze kimya. Ni kawaida kwamba mtu kama anamwamini Allah ambaye atamhukumu katika kila analolisema na anaiamini siku ya mwisho ambayo ndani ya siku hiyo patapita hukumu katika vitendo vya waja na maneno yao. Ni kawaida mwanadamu anapoamini hayo huuchunga ulimi wake. Mmoja katika wenye hikma anasema, man adda kalamahu min amalihi qalla kalamuhu, yeyote ambaye atahesabu maneno yake kwamba ni pati ya vitendo vyake, ni sehemu ya vitendo vyake, kila atayehesabu kwamba neno lake ni sehemu ya amali zake, huyu maneno yake atakuwa machache, hatotamka ila kheri. Watu wamefahamu kwamba sala ni sehemu ya amali zao njema, na wamefahamu kwamba zina ni sehemu ya amali zao mbaya, lakini hawakufahamu kwamba na maneno nayo ni sehemu ya amali, ima njema au mbaya. Na ndio maana kutamka mtu hajizuii, atajizuilia kuiba, atajizuilia zina kwa kuona kwamba hii ni dhambi. Atajisukuma katika sala na siyam na sadaka kwa kuona kwamba hili ni jema. Lakini kujisukuma katika neno la kheri na akajizuia na neno la shari kwa kutambua kwamba na maneno nayo hubeba amali njema au mbaya, jambo hili liko mbali na akili za wanadamu. Kauli itaenda kuhukumiwa mbele ya Allah. Kauli moja inaweza ikasababisha janna na kauli moja inaweza ikasababisha jahannam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, innal abda la yatakallamu bil kalimati min ridwanillah la yulqi laha bala, mja anaweza akatamka neno linalohusiana na kumridhisha Allah, yeye mwenyewe hajalijali, lakini kwa neno hilo Allah akamridhia ridha ambayo hatomkasirikia tena. Na kinyume chake anaweza akatamka neno la kumkasirisha Allah, hakulijali mwenyewe, kupitia neno hilo Allah akamkasirikia kasiriko ambalo hatomridhia tena. Kauli ni kitu kikubwa sana. Kauli ni sehemu ya amali. Kupitia kauli watu wataipata janna, tena janna za juu, na kupitia kauli watu wataingia jahannam, tena darakati za chini. Muadh ibn Jabal alipomuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, awa inna lamuakhadhuna bima natakallamu bih, ya Rasulullah, hivi sisi tutaadhibiwa kwa tunayoyasema na kuyatamka? Mtume akamwambia, thakilatka ummuka ya Muadh, Muadh, mama yako afiliwe na wewe. Waarabu ilikuwa katika namna ya kulaumiana au namna ya kumhamasisha mtu jambo au kumshangaa, anamwambia thakilatka ummuka, mama yako afiliwe na wewe. Maana yake kwamba umfilie mbali mama yako kwa hayo ambayo umeyatamka. Hukupaswa mtu kama wewe Muadh kusema hayo. Thakilatka ummuka ya Muadh. Wa hal yakubu nnasa ala manakhirihim siwa hasaidu alsinatihim, kwani je liko ambalo litakalowatia watu motoni kipuapua lisilokuwa mavuno ya ndimi zao? Unadhani wewe Muadh kuna jambo litakalowatia watu motoni kipuapua isichokuwa mavuno ya ndimi zao? Kwa ajili hii, ndugu zangu Waislamu, Uislamu wetu unatufundisha tujikite katika imani, tujikite katika amali, tujue kwamba hii dunia ni dunia ya mpito na akhira ndiyo ya milele. Kwa hiyo tuchunge kauli zetu tukatengeneze akhira yetu. Kauli ipi ya kuikithirisha kiibada? Yani kauli ipi ya kuikithirisha kwa ajili ya manufaa yake mtu binafsi? Ni kauli ya la ilaha illa Allah. Kauli ipi ya kuikithirisha kwa ajili ya manufaa ya wengine? Ni kauli ya dawa. Kuna kauli moja tuikithirishe kwa ajili ya manufaa ya mtu mwenyewe mtamkaji, nayo ni kauli ya la ilaha illa Allah. Na nyingine tuikithirishe kwa ajili ya manufaa ya wengine, nayo ni kauli ya dawa. Anapofanya mtu dawa akawaita watu kwa Allah, huyu mtu huwa amefanya amali kubwa ya kutengeneza akhira yake na akhira ya umma. Nasalullah subhanahu wa ta'ala an yarzuqana wa iyyakum alqawla thabit wa an yatawaffana ala kalimati tauhidi la ilaha illa Allah wa an yaj'alana wa iyyakum fi zumrati salihin walhamdulillahi rabbil alamin.